Naitwa Ester Thomas, ni naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Tanzania Bara.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimefanya chaguzi za viongozi mbalimbali wa kitaifa, na hii leo viongozi wa juu kabisa wanaenda kuchaguliwa. Umeuonaje uchaguzi wa CHADEMA namna ambavyo unaenda?
Kwa kweli ni uchaguzi uliovuta hisia sana za watu kutokana na sababu ambazo zimetokea, na sina haja ya kuzitaja kwa sababu wananchi wote wamekuwa wakishuhudia mambo yalivyokuwa yanakwenda. Kwa ujumla sisi ACT Wazalendo siku zote tumesema hatuna maoni yoyote juu ya uchaguzi huu. Zaidi tunawatakia kila laheri waweze kuchagua viongozi wao na waweze kumaliza uchaguzi huu salama.
Tunaona kumeonekana kama kuna mivutano baina ya wafuasi ambao wanakuwa wanaunga mkono wagombea wa nafasi ya wenyekiti taifa Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe. Mivutano hii, wewe kwa mtazamo wako, unaona ina usalama wowote kwa afya ya chama hiki?
Kwa kweli kwa ujumla wa mivutano hiyo, kwa kuangalia ukweli wanaofahamu wao, na
Wewe kwa upande wako?
siku zote uchaguzi unavyokuwa, hiyo ndio ukomavu wa kidemokrasia. Mtu anapata uhuru wa kusema kile anachoona kinafaa kusemwa, na siku zote mtu hawezi kusema hichi ni cha kweli au hichi ni cha uongo. Ni hoja kila mtu anajenga, na zaidi anafanya hivyo ili aweze kuonyesha ukubwa wake au kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwasisitiza na tunaendelea kutoa maoni yetu kwamba tunawatakia kila laheri CHADEMA, waweze kumaliza uchaguzi wao salama, waweze kupata viongozi wao na baadaye kuweza kuendelea kupigania maslahi ya nchi hii. Na sisi chama cha ACT Wazalendo tumesisitiza na bado tunaendelea kusisitiza kwamba tuko tayari kuungana na vyama vyovyote makini kuweza kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Tunafanya kazi kwa pamoja na tunasisitiza ushirikiano kwa sababu wote tumekuwa tukiangalia mambo yalivyokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa bila kushikamana na bila kuungana na kuleta mapambano haya yaliyotokea 2024 yataweza tena kutokea 2025.
Wakiwa wanaelekea ukingoni baada ya uchaguzi na mwenyekiti mpya wa chama hiki taifa akapatikana, una kipi cha kuwaambia ili kuweza kuimarisha chama chao?
Tuendelee kushikamana na tuendelee kupigania maslahi yanayotuunganisha sisi Watanzania. Tusiangalie yale yanayotutenganisha kwa sababu Watanzania wanapenda umoja na umoja siku zote utaleta mabadiliko kwenye nchi hii. Tusigawane wala tusilete mpasuko wowote ambao utaenda kutusababishia vyama pinzani kukosa nguvu ya kuwasaidia wananchi.